Bwana asifiwe sana. Rose, una neno la kusema? Mimi najua. Hebu piga makofi, sema dada dada. Dada huyo. Yaani nyewe wapigaji hamjasikia mimi ninachoimba hapa. Dada dada. Dada huyo amependeza, anang'arang'ara.
Da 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 da.
Ehe, hiyo ndio sound hiyo.
Dada huyo. Dada huyo, dada, dada huyo, da.
Dada.
Daborozie, dada huyo. Oh, anang'ara, oh, dada huyo. Pigia Yesu makofi, makofi. Sikia makofi ya wivu hayo. Watu wanaoitwa Rose, jambo la kwanza ni wazuri. Naongopa. Jamani. Jambo la kwanza wamejaliwa mashallah.
Alafu la tatu.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Jambo la pili, wana akili nyingi sana.
Yes.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Yes.
Jambo la tatu, wana kibali cha hatari.
Yes.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Jambo la nne, wana mapito. E Bwana, e Bwana, e Bwana. Mpe Yesu makofi ya sifa. Lakini leo neema ya Mungu imemleta Dr. Rose nyumbani kwa Bwana. Na shughuli hii inamhusu. Tunaposema legacy sio mchezo jamani.
Kuendeleza maono.
Kuendeleza maono. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisimsemee. Ni mtu mzima, ni mheshimiwa, anajielewa.
Huyu huyu
Hebu nimpe mic tafadhali.
Mwenyekiti, hii hapa mic, karibu. Karibu.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo alionijalia kufika mahali hapa.
Amen.
Ninajua ni siku nyingi hamjaniona, lakini yalikuwa ni mengi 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 niliyokuwa nayapitia kikazi, kifamilia, kipersonal, lakini ninamshukuru Mungu kwamba ameniwezesha
Kweli. Hallelujah.
na nimeyashinda.
Amina, amina, amina.
Mungu ni mwema jamani.
Amina.
Nakumbuka mwaka jana niligombea uwenyekiti wa mkoa wa wazazi wa Morogoro.
Ndio.
Mkoa wa Morogoro kijiografia ni mkoa mkubwa sana. Lakini ninashukuru Mungu nilipita kwa kishindo.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Kura zilitosha na zingine zilibaki.
Amen, amen.
Nikawagawia na wenzangu kidogo kidogo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ninamshukuru Mungu pia mwaka huu Mungu amenionekania kwa mambo mengi sana ya kikazi, ya kifamilia.
Ndio. Amen.
Na juzi tu hapa nimetoka kusafiri, nimetoka safari, safari ambayo ilikuwa sio safari ya kupenda, lakini ilipaswa nipitie, ilipaswa niende, na kwa kweli Mungu ameonekana.
Hallelujah, hallelujah.
Unajua ukiwa mkubwa kwenye familia wewe ndio jalala. Na mimi nimekuwa jalala, lakini Mungu ananisafisha.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kuna wakati unapitia mambo unajiuliza nitaweza mimi kweli? Lakini Mungu wa Mlima wa Moto ameniwezesha.
Pigia Yesu makofi ya shangwe. Anasema Mungu, Mungu.
Kwa nini ninasema haya? Haya pia ya mambo ya marriage revival mnaweza mkaona kama yanaweza yakawa magumu, lakini tutapita tu.
Amina, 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 amina.
Kweli huu ni wakati mgumu, pesa hazipo, hazionekani, lakini kwa vile mama alishaseti ule mfumo kwamba hili ni jambo, haya ni maono kifamilia, lazima familia zijengwe.
Amen.
Zitajengwa na nani? Zitajengwa na sisi wenyewe. Sisi ndio wa kujijenga.
Charity begins at home.
Amen.
Familia nyingi mnaona sasa hivi zinaanguka. Maadili yanaanguka. Nani atengeneze haya maadili? Nani atengeneze hawa watoto wetu? Ni sisi wenyewe.
Amen. Amen.
Lazima tuombe Mungu sana sana sana, kwa sababu huu pepo ni mchafu, ni pepo. Wanasema pepo tunalitoaje? Lazima tuende kwa Mungu in prayers.
Yeah.
Prayers tu peke yake ndizo zinazoweza. Mitandao imezagaa. Mitandao inachafua kila kitu. Watoto wetu, vijana wetu, tumlinde wapi? Tumlilie nani? Tumlilie Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na hapa madhabahuni ndipo tunapoanzia.
Amen. Amen.
Kwa sababu umuombee mwanao, umuombee mtoto wako, umuombee kijana wako wa kike na wa kiume, wote wanaharibika sasa hivi kwa njia tofauti tofauti. Lakini Marriage Revival tutakumbushana. Mama atasimama kwa nafasi yake, baba atasimama kwa nafasi yake, kijana atasimama kwa nafasi yake.
Amen.
Tutakumbushana,
Hallelujah.
tutafundishana. Kama nilivyosema, najua kuna tiketi zinauzwa na mimi nilikuwa sipo, lakini nilikuwa napata ripoti kila mara kwamba Marriage Revival inaendelea na tutaifanya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na familia yangu kwanza nitachangia milioni 2, na pia nitawanunulia rafiki zangu kadi 5 za VVIP. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye bado hujachukua kadi yako, wala hujanunua kadi yako, ninaomba ununue kadi, iwe 50,000, iwe 75,000, iwe 100,000, lakini hakikisha wewe na familia yako, wewe na rafiki zako mnapata kadi. Hili sio jambo la kukosa hata kidogo. Na pia nawaomba maafande, karibuni sana, lakini naomba huko mnakotoka, naomba muencourage wenzenu na wenyewe kila mmoja mmoja aje apate nondo za hapa Mlima wa Moto.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Uzuri ni kwamba hatutakuwa hapa kanisani, tutakuwa kwenye holi. Kwa hiyo
Madhehebu,
madhehebu dini zote mnakaribishwa, awe Muislamu, awe Muhindu, awe Mkristo wa aina yoyote yule, mnakaribishwa.
dini zote. Amen.
Haya ni maneno ya kujenga, hili ni somo la kujenga. Familia zote ni zile zile, zote tunachimbuka kwenye familia moja. Karibuni sana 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 Mlima wa Moto, karibuni sana Marriage Revival, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana. Hebu piga makofi mazito kwa ajili ya dada Rose.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amechangia milioni 2. Kwa hiyo tarehe 14 mwezi wa 4 katika ukumbi wa JC mambo yatakuwa mazuri kabisa. Na pia amechangia tiketi 5 za rafiki zake. Bishop, ukishasogea hapa na nyamaza kwanza. Naomba usogeze kidogo.
Naomba endelea.
Niendelee.
Lakini niombe makofi yenu ni dhaifu sana.
Yes.
Milioni 2 sio mchezo. Haya ni kuyaenzi maono, ndio kuenzi maono, ndio huku jamani.
Hebu piga makofi. Piga makofi tena. Piga makofi tena kwa ajili ya dada Rose.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Yaani hapa ndio tunasema kweli tuliishi na mama, tulimpenda mama, tunaendeleza maono.
Yes. Yes. Yes.
Maono ni pesa.
Yes. Hapo sasa.
Ona wanavyoniangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mtumishi wa Mungu Rose ameongea neno zito, anasema ndugu zetu maafande, kwanza kabisa karibuni sana, tumefurahi ujio wenu sana. Hebu apigie makofi maafande hawa.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yes.
Lakini pia nao wamekuja wakati muafaka.
Ugali umetengwa.
Wenzangu maafande wa watumishi wa Bwana, tuna Marriage Revival Dinner Party. Na naona wote hapa wana familia bila shaka.
Interreligion. Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunawakaribisha mtusaidie kutuelimisha jamii pia jamani.
Amen.
Nyumba, ndoa zinaharibika, zinabomoka. Lakini tarehe 14 mwezi wa 4 kuna tukio muhimu sana pale Mbezi Beach.
Vijana.
Ukumbi wa JC
ambao tulikuwa na wabobezi wa mambo ya ndoa ambao wanatufundisha. Bwana asifiwe.
Yes. Tena ngoja
Ukiona kama mimi hapa, unajua mimi nina mvi. Pe Bwana makofi ya shangwe. Yaani manake nimekaa kwenye ndoa muda mwingi. Najua mbivu Najua mbichi.
na mbichi. Hapo sasa.
Mpaka leo nipo, sio mchezo.
Yes.
Yesu, makofi ya shangwe.
Piga makofi kwa ajili ya Bishop.
Yaani Mheshimiwa Jaji Mgeta pale naona ananiangalia tu. Anatikisa kichwa. Bwana asifiwe.
Yes.
Anajua tumetoka mbali.
Yes.
Wewe si mchezo hii, Bwana asifiwe. Kwa hiyo afande mtumishi wa Bwana, karibuni sana.
Asante. Hallelujah. Bwana Tibe, ndio hivyo tunaendeleza maono Bwana. There is no way we have to go this way Bwana. Karibu, sema maneno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua sijakuwepo muda mrefu, lakini nimewamisi. Nimewamisi sana. Mimi labda ni pledge kwa sababu sijajiandaa, lakini nita pledge milioni 1 wiki ijayo.
Hebu naomba makofi mazito kabisa kwa ajili ya Tibe Rwakatare. Hallelujah. Haya ni mambo mazuri. Maana unatubariki. Hebu panda hapa, panda tu. Hii madhabahu ina neema. Ukisemea neno hapa linakuwa. Hallelujah. Piga makofi kwa ajili ya Dr. Masalo.
Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane hewani. Ni kweli watu wakiniona sipo, kuna wanaouliza, mama umetukimbia. Nikimbilie wapi? Nikimbilie wapi? Na uzee huu mtakao nibeba ni maana mnanijua toka utoto wangu, toka ujana niko hapa. Sasa na mimi nijiunge kwenye grupu la lile la juu. Mama, nitakupa milioni 1.
Yes, piga makofi mpaka anapoenda kukaa. Endelea kupiga makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Anayestahili heshima mpe nini? Haleluya kwa ajili ya hiyo. Basi naomba kifupi tu, panda hapa uzungumze neno.
Bwana Yesu asifiwe. Na mwenzangu ameshahidi. Asante.
Amesema ameshahidi shilingi ngapi?
Na mwenzangu ameshahidi.
Aha. Yuko na mwenzake amekwisha kuahidi. Naomba hii kamati sasa, hebu tujidissolve mahali hapa ili tupishe mambo mengine yaweze kuendelea. Karibu. Tutaendelea wiki ijayo.